Bwana Mnandi Junior, kocha gani aje Simba hivi sasa kuchukua mikoba ya Fadlu Davids? Hemedi Morocco tayari bila shaka kazi yake ameimaliza. Sasa nani anafaa kuvaa viatu vya Fadlu Davids kwa mazingira aliyoko?
Mimi siwapangii wao, watakayemuona huyu anafaa watamleta, kwa sababu kwa sasa hivi mimi siwezi kutoa ushauri wowote kwa kule ndani, kwa sababu waliokuwepo ndani 75% ya upande wangu wa Simba Sports sina imani nao. Wao watakayemuona anafaa yoyote, nilisemaga hapa awali, hata wakimleta nani wa Mandonga, sisi atakuwa kocha wetu, si ndio kapewa viatu?
Miguel Gamondi.
Nimesema Mandonga, sawa.
Miguel Gamondi anatajwa bwana.
Kama anatajwa inawezekana watu ndio watakuwa wamemumlika, lakini mimi naamini wakituletea kocha akapita nyuma mwiko, tayari wao watakuwa wameuza silaha. Yaani wakimleta kocha akapita nyuma mwiko, tayari wameuza silaha. Mechi inayokuja mwezi wa 12 tunagongwa nyingi, zile tano zinaweza zikarudi. Sasa simu moja tu.
Ah, bwana.
Sasa tena unapata shida gani tena kupata shida uzunguke wakati tayari kocha kashafanya kazi kwao, wanajuana na mawasiliano wanayo. Wanapata shida. Simu moja tu. Kila kitu kitapitia kwake. Shughuli imeisha, tunamaliza mapema. Wajikanyage mlete kocha ambaye kapita nyuma mwiko. Afu waone nini kitaenda kutukuta. Yaani wasivurugike kabisa kwenye hilo. Sababu tetesi kweli nazisikia. Wasijikanyage. Simba hatuna shida kuchukua kocha ambaye kapita nyuma mwiko. Hakuna kocha pale. Timu yao pale hata uweke shati ni kuwa bingwa. Msimu ulioisha makocha wanne nao wamebeba kombe. Makocha wanne. Wewe timu inaweza kubadilisha makocha wanne akachukua ubingwa. Wakati kila mtu anakuja na mfumo wake. Maana yake wao hawachukulii ubingwa makocha. Wanachukulia ubingwa mipango mipango. Ndio ubingwa wao wanakopata. Kwa hiyo kocha pale kama kimvuli tu, asimame pale ionekane kuna kocha. Hata koti ukilichukua ukiliweka nembo pale head kocha na kama kawaida. Timu inapata matokeo. Kwa hiyo binafsi tusizuzuke kabisa na makocha ambao wamepita nyuma mwiko. Hizo taarifa naziona na nazisikia. Watatupigisha shoti. Na kwa sababu waliokuwepo ndani ni wanafiki, watamleta kweli hao. Wakimleta tumepigika. Mimi nakwambia mechi ya mwezi wa 12 tunakufa mapema tu. Wafanya kazi huko simu moja tu. Mitego yote ishafyatuka.
Sasa kocha gani sasa Mnandi mnamtaka sasa kwa mazingira yake?
Wachukue kocha yoyote, lakini wasihangaike na kocha ambaye kapita nyuma mwiko. Hatujawahi kuchukua kocha nyuma mwiko toka miaka hiyo. Hatunaga shida hiyo sisi, kwa sababu sisi wachezaji tunawajua, tusiwajue makocha. Kama wenyewe wamesema kuna CV za makocha 300. Yaani kocha 300 wote ukamchukue kocha ambaye kapita nyuma mwiko. Kweli utakuwa umejielewa hapo kweli? Yaani kocha kapita nyuma mwiko, wenyewe wakipita kule wanawapa na kadi za wanachama kabisa. Wewe leo hiyo kocha kapita nyuma mwiko mlete Simba. Aisaidie Simba. Yaani huo ukileta simu moja tu, tutapigwa mechi nyingi tu. Kwa sababu hata mechi ya jana wametupigisha shoti. Kama ndio angekuwa kocha ndio huyo Gamondi au Nabi, tungetoboa jana. Tungetoboa. Mtu golikipa anaenda kabisa kwenye goli, anachimba, anaweka kitu. Viongozi wanaona, wameshindwa kuwatuma hata ball boys wakatoe pale. Na ndio walikuwa uwanjani. Kwa sababu mashabiki tungekuwepo tungeshindikiza ball boys wangetoa. Ila kwa sababu hatukuwepo, walikuwa huru tu. Lakini bado kuna uongozi pale, kuna steward pale wapo. Wameshindwa kutuma ball boys wakatoe. Maana huu ni udhaifu. Kwa hiyo binafsi kwa kileta na kocha ndo tumekufa kabisa. Mimi nakwambia, lazima tetesi tu, lakini kwa kweli tumeumia.
Manake Miguel Gamondi na Nasi Nabi wala hawataki kuinoa klabu ya
Sio hao tu, kocha yoyote ambaye kapita nyuma mwiko, yoyote tu, hata Masio Maximo, sio huyo tu. Yaani wala mtu akipita pale kwao kashakuwa nuksi. Usimchukue. Wewe mtu kashaenda kwenye pipa la mafuta, akitoka pale atatoka msafi.
bwana Florent Ibenge ambaye yuko ndani ya Azam FC unamuonaje?
Ibenge ni kocha mzuri na yeye alitamani Simba msimu uliopita kabla ya kupewa Fadlu Davids ilitakuwa apewe yeye mikoba, aliomba sana, lakini Simba wameona kwamba bado muda wa kukupa wewe kocha.
Na tunasikia naye anataja tajwa sana.
Ukocha ndio maana wamempa Fadlu Davids.
Bila shaka pengine muda umefika, pengine muda umefika.
Muda bado, muda umefika kwa Azam, sio kwa Simba Sports. Sababu kama ungemhitaji wangemchukua toka msimu ule ulivyoanza, msimu ulioisha. Sio sasa hivi. Sasa hivi washamwajiri Azam, wewe unamchukuaje sasa? Kwa hiyo Azam wahitaji kocha mzuri na kati mwaka huu anaingia makundi. Hivyo mechi ya pili wanacheza na KMKM, kuna nini? Wanacheza wenyewe kwa wenyewe. Azam sikashatoboa makundi. Maana kwambia mwaka huu Azam asipenda makundi, nilikwambia siku moja. Ahame nchi, akatafuta ligi akacheze mbele. Hakuna timu ya kumsumbua Azam kwenda makundi. Na majibu ndo haya hapa. Eti mechi unaenda kucheza na KMKM. Hata yule alomtoa yule wa Djibouti, angekutana naye angeenda kujipigia tena nyingi. Bora huyo kidogo atasumbuana kwa sababu wanajuana, atamfunga hata goli mbili, tatu, lakini yule angejipigia nyingi. Nyingi sana. Kwa hiyo Azam mwaka huu unampigia hesabu yeye tayari kashafuzu makundi. Hana shida. Mechi zote zinapigwa nyumbani hapa hapa. Kinapigwa Chamazi, kinapigwa New Amani. Hapa hapa tu nyumbani. Unatoka kwa Shabani unaenda kwa Juma. Hakuna kusafiri tena. Tunasafiri sisi timu tatu tuliobaki ndo tunasafiri kwenda nje.
Bwana, timu yenu ya Simba inaambiwa ni mbovu kwa maana watani zenu Young Africans wanasema kwamba hamna timu nyinyi. Yaani nyinyi ni weupe tu.
Tutajua kama sisi weupe au weusi.
Wanasema nyinyi wa kupigwa pigwa tu nyinyi.
Sasa ndo nakuahidi, niwaambia mapema hatua hii inayofuata ya pili ya mchujo. Wajigongeshe watoke kwa kitimu kile walichokuwa nacho kile kile kitimu kile. Watatafuta na ubaya. Sawa? Watatafuta na ubaya kitimu kile. Sababu hiyo Usman Bey naamini afiki.
Hiyo hatua. Atafukuzwa kwenye mechi hii wanaocheza kesho. Osman Bey hayupo. Kesho jua anacheza na Mbeya City Mbeya. Mchezo wa ligi. Kule wao wametoa sare tu. Yule Osman Bey arudi. Wanampatisha ndege anapita Kongo. Safari anaondoka. Arudi yule Osman Bey. Labda ashinde kesho. Lakini akiona katoa sare.
Anacheza leo sio? Anacheza leo.
Anacheza leo. Labda atoe sare. Nasema atoe sare, labda ashinde. Akitoa sare akifungwa, anaondokea kule kule. Kama mabegi kayaacha hapa, basi apige simu mabegi yake yapandishwe ndege ya dharura ya mizigo, akutane naye huko kwa nyumbani kwao. Tayari ashaanza kumzungumza vibaya, yule abaki. Mimi naamini kwenye makundi wataenda na kocha mwingine sio yule. Kwa hiyo mimi nawaomba nyuma mwiko ikiwezekana wajigongeshe pap watoke.
Bana, kwa namna ambavyo wachezaji wa Simba walivyocheza mchezo ule ambao waliucheza juzi dhidi ya Gaborone, huoni kwamba ni kibarua kizito tena kocha mwingine akifika pale kuwatengeneza wachezaji atapata shida?
Kwa timu gani ya Simba? Simba rafiki yangu wewe unapata shida ile mashine. Yaani mashine ukimwajiri mfanyakazi ambaye anajua kuiendesha mashine anapataje shida? Si kazi yake kugusa tu, kupita kwenye mfumo. Simba ni timu ambayo haina fitness kwa sababu wametoka kwenye kambini, wana mechi 4 za kimashindano bado hawajakaa kwenye mfumo. Kwa hiyo kikubwa kishakaa kwenye mfumo, kila kitu kinaenda sawa. Hata gari unapoiwasha, haiwezi ukaiwasha ikaanza kutembea kwa spidi muda huo. Lazima ichukue muda ianze kuchanganya, baada hapo ndio itembee kwa spidi. Kwa hiyo naamini baada ya mechi 6 mbele Simba utaiona hii. Hii Simba hatari. Hii kama msemo ule wa ndugu zetu ule, nje mtiti ndani mtiti. Na upande ule msemo ule, nje mtiti ndani mtiti.
Nje
Hata kikosi kilichopangwa juzi kile, sawa, kilichoanza na kilichokuwa bench, unaweza ukatoa chote kile, alafu kaingiza kilichokuwa nje chote na timu inaenda kupata matokeo. Sasa una wasiwasi gani? Maana huna wasiwasi. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, kocha yote akija pale, kikubwa aamini boli linatembea. Kikubwa ajiamini kufanya sabu, asiwe muoga. Sababu Morocco aliogopa kufanya sabu. Timu ilikawatika kwenye kiungo, lakini yeye hajapaona. Alifanya sabu nyingine zote sahihi, lakini katika sabu ya kwanza kufanya atakuwa afanye sabu ya kwenye kiungo.
alitaka tokea bila
Atakuwa atoke Yusuf Kagoma. Juzi Kagoma hakuwa mchezoni kivile. Yule Hassan Kante alikuwa mchezoni juzi. Maana angetoka Kagoma pale atakuwa ingie mtu namba 8, sababu walicheza wote namba 6.
angemuongeza Mzamiru.
Aso Muzamiru. Muzamiru pia anacheza namba 6, namba 8 anacheza kina namba 6. Pale atakuwa ingie yule Nabii Kamala, nabii wa kwanza kucheza mpira Tanzania. Nabii Kamala angeingia pale angewasumbua sana, kwa sababu yule anaweza kucheza mbele, anaweza kucheza nyuma, kwa hiyo angekichafua pale. Ndio mtu ambaye alikuwa anahitajika, lakini kocha hilo hakuliona. Si ndio alifunikwa kitambaa cheusi, hakuona hilo. Lakini hilo ndio sababu ya kwanza atakuwa kufanya. Lakini sababu ya Jean Charles Ahoua alikuwa sahihi. Sababu ya Jonathan Sowah pia alikuwa sahihi. Ilikuwa lazima amuingize mtu mwingine aoneshe mbadala wake, sasa kashapata dakika nyingi za kucheza. Umeona bwana. Lakini na sababu nyingine zilizofanyika za kina Limpang zote zilikuwa sahihi. Hakuna sababu ambaye alikosea kule mbele, lakini alikosa kufanya sababu ile ya kiungo, yeye ndio akuiona. Timu ilikatwa sana kwenye kiungo.
Kwa mazingira haya sasa, bwana Mnandi Junior, mnakwenda kucheza mchezo dhidi ya Nsingizini kwa maana ya kuingia hatua ya makundi. Kwa mazingira haya sio kibarua kizito tena, yasije yakatokea yale ambayo yalitokea.
Simba ni timu kubwa, Simba ni timu tishio, ni timu inayoogopeka barani Afrika. Wale walikuja kutafuta jina. Yaani ule mpira waliocheza watafute jina nao wao wakubwa. Huwezi kupata jina bila kumfunga mkubwa. Wewe unafunga kina Djibouti, sheli sheli huko, utakuwa mkubwa. Ukitaka kupanda kwenye renki lazima wakubali kuwafunga wakubwa, ndio utapanda kwenye renki. Kwani nyuma mwiko kapanda renki si baada ya kucheza finali? Asingecheza ile finali sasa ungepiga hesabu kwa nafasi ya 12. Angebaki kwenye nafasi zake za 70 huko. Lakini kwa sababu ameenda kucheza na timu ambazo zina daraja kubwa Afrika, zishai kufanya makubwa Afrika, zinaogopeka, na ndio maana naye kapanda renki. Asingepanda ile renki. Kwa hata hao wengine wanataka chati kupitia kwetu sisi, kwa wamekuja hawana cha kupoteza. Wamejilipua, muona lolote na liwe, na kweli walikuwa na uwezo wa kupata matokeo, lakini Mungu akasema nyinyi bado underground, nitaenda kuuza nafasi mbele. Acheni wakubwa waendelee kwenda kusumbua Afrika. Na wenyewe hao tunasonga mbele. Kwa mimi ninachokiamini mimi binafsi, hao watu tayari wako usingizini wamelala, watatusumbua nini? Sisi tutaenda kuwaamsha.
Wako
Wako usingizini wamelala. Sisi tunaenda hapo Eswatini tunaenda kuwaamsha.
kwa vile wanaitwa Nsingizini na nyinyi mnasema
Wamelala hao. Sisi jukumu letu kwenda pale kwenda kuwaamsha. Tutawaamsha, tukirudi nyumbani hapo tutawachezesha kwetu. Wewe unafikiri kilichotokea juzi kitatokea tena kwenye mchezo huu wa marudiano zidi hao Msingizini? Watu waliolala, hakitotokea hiko. Yaani hakitotokea. Hakikisha mpaka tunaelekea kwenye mchezo huu tushacheza mechi karibia 4 za ligi hapa. Tutakuwa tayari tuko sawa sawa, gari limeshawaka. Mimi nakwambia kuna mtu atakula dozen msimu huu. Nakwambia msimu huu kuna mtu atakula dozen. Yaani kama tutakuwa tunashikamana, tutaamua kuisupport timu yetu, mtu dozen atakula. Ila tukikosa mshikamano tutaenda hivi hivi kwa kusuasua mpaka tuende kwenye uchaguzi. Ndio baada hapo tutakaa sawa kwenye mzunguko wa pili. Lakini kama watatulia kule, watapunguza zile ghasia ghasia zao ndani zile, sawa, ubinafsi wao ndani kule, katika kipindi hichi tutafanya vizuri. Mimi naamini hilo.
mtafanya vizuri.
Tutafanya vizuri. Ila kama hawajapunguza hizi kebei hizi yaka hizi, Na kuza kutuma tuma watu kutiatia bakola watu, kuwagawa, ndio zitatuharibia kabisa kwenye mfumo. Mimi nakwambia watulize hizi tempo zao za ajabu hizi. Kama sisi wanatutaka, tuna shida nao, kuna sehemu za kutuita. Kamati ya maadili ipo, tumewakosea tuiteni huko. Sio kuwatuma watu kutushikia bakola. Sisi sio ng'ombe, sisi hatuchungwi. Sawa? Kwa hiyo kama unatuhitaji sisi, kamati zipo, katiba inazungumza, atuite huko. Sasa sijajua anashika bakola kwenye tawi lake, katiba hakuna, au ndio katiba yake inamuongoza kushika bakola. Sielewa. Umeona bwana, kwa sababu wao wanapiga bakola, hao ndio wanasaidia timu yao kuisupport. Leo fikia akiona kitu cha uadui atasema. Na kati wewe unampiga bakola, aseme taacha kikafanye kazi, si ushaiumiza Simba. Sasa wenyewe kwa wenyewe tuwekeane bifu, hatuwezi kufika. Kwa hiyo tuondoane na hizi issue za bifu bifu. Tuhakikisha kwamba timu yetu kwa kipindi hiki cha karibuni iachwe ifanye vizuri. Timu tunayo na tuna uwezo wa kutamba nayo, lakini hatuwezi kutamba nayo bila sisi wenyewe kusimama njia kuu.
Bwana Mnandi Junior, nikushukuru sana na niwatakieni kila la heri kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa na kumpata kocha mpya.
Usijali, huko msingizini tunaenda kuamsha na kocha kimataifa atapatikana, lakini rai yangu asiwe kocha akapita nyuma mwiko, full stop.